Mwandishi ameendelea kusema katika dawa ya 11 kama yafuatayo: Ewe ndugu usiyekuwa na subira, japokuwa maradhi hukusababishia masumbuko la haraka, maradhi yako kuanzia zamani mpaka sasa yanazalisha raha na furaha ya kimaanawi inayotokana na thawabu unazozipata kwa kustahamili na kusubiri. Kuanzia leo au hata kuanzia sasa, maradhi hayapo, na hakika hakuna maumivu katika kitu ambacho hakipo. Na ikiwa hakuna maumivu, hakuna wasiwasi. Unakosa subira kwa sababu unawaza vitu kimakosa. Maradhi ya kimwili uliyokuwa nayo kabla ya leo na maumivu yake vimeondoka, kilichobaki ni thawabu zake na raha inayopatikana baada ya kuondoka. Hili linapaswa kukupatia faida na furaha. Hivyo fikiria kuhusu siku zilizopita na uone kwamba kuhuzunika na kukosa subira ni wenda wazimu. Siku za baadaye hazijafika. Kuishi nazo sasa na kujipa huzuni na kukosa subira kwa kuiwazia siku ambayo haipo na maradhi ambayo hayapo na wasiwasi ambao haupo ni kupandikiza jambo katika jambo ambalo halipo. Kama huo si wendawazimu, ni nini basi? Iwapo saa iliyopita ilikuwa ya maradhi inazalisha furaha, na kwa kuwa muda wa baada ya sasa haupo ambapo maradhi na wasiwasi havipo, usitawanye nguvu ya subira uliyopewa na Mwenyezi Mungu kulia na kushoto, bali itumie kukabiliana na maumivu ya sasa. Sema, ewe mwingi wa subira, na usimame imara. Mwisho wa kunukuu.
Haya. Aha, sema ewe mwingi wa subira na usimame imara, ndio kauli ambayo amemaliza nayo msimulizi wetu akiwa na nukuu kile ambacho ameandika mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi. Tumeona bado Sheikh Said Nursi anazungumzia na bado anaendelea kuweza kuizungumzia zaidi wasiwasi akilinganisha na maradhi, lakini pia akaweza kugusia subra. Swala zima la subra, mtu anapokuwa na wasiwasi subra nayo pia inakosekana. Lakini pia mwanadamu anakuwa na wasiwasi juu ya maradhi ambayo yupo nayo, anafikiria maradhi ambayo yalipita, anafikiria maradhi ambayo yatakuja. Sheikh Hashim, hili linatufunza nini labda, au kipi ambacho tunatakiwa kuweza kukizingatia zaidi hapa?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji, na kama kawaida nikirejea kwa mwandishi wetu Sheikh Said Nursi, na katika idawa ya 11 Sheikh Said Nursi anamwongelea mgonjwa asiyekuwa na subira kwa kumwambia, ewe ndugu usiyekuwa na subira, japokuwa maradhi hukusababishia sumbuko la haraka, maradhi yako kuanzia zamani mpaka sasa yanazalisha raha na furaha za kimaanawi inayotokana na thawabu unazozipata kwa kustahimili na kusubiri. Kwa maana kwamba zile siku za awali au siku za zamani, siku zilizopita ambayo tuliweza kustahimili haya maradhi, lakini kwa kufanya subira, sasa hivi tunachokipata kutokana na ustahimilivu ule pamoja na subira ile ni furaha za kiroho pamoja na thawabu ambazo zinatokana na ustahimilivu wetu wa kipindi kile. Na Sheikh Said Nursi anaendelea kumwasa huyu mgonjwa kwa kusema, kuanzia leo au hata kuanzia sasa maradhi hayapo, na hakika hakuna maumivu katika kitu ambacho hakipo. Kwa kichwa ambacho kilikuwa kinaniuma jana, bila shaka kile kimepita jana, leo hii sitayasikia maumivu ya jana. Kwa maana kwamba kuwepo kwa ugonjwa au kuwepo kwa tatizo ambalo lilishapita muda wake maumivu yake hatuwezi kuyasikia katika kipindi hiki cha sasa hivi. Hiyo inadhihirisha pale ambako Said Nursi anasema unakosa subira kwa sababu unawaza vitu kimakosa. Maradhi ya kimwili uliyokuwa nayo kabla ya leo na maumivu yake vimeondoka, kwa maana kwamba kama nilikuwa ninaumwa jana, leo hii sitakuwa najisikia vile ambavyo jana nilikuwa najisikia. Kile kitu kimeondoka na kilichobaki ni thawabu zake na raha inayopatikana baada ya kuondoka kwake. Hivyo basi hili linapaswa kutupatia faida na furaha. Hivyo kufikiri kuhusu siku zilizopita na uone kwamba kuhuzunika na kukosa subira ni wenda wazimu, yani ni kitu ambacho sio cha msingi. Na Sheikh Said Nursi anaendelea kutuambia kuhusu siku zijazo. Kwa maana gani? Kwa sababu jana nilikuwa naumwa, leo ninaumwa, na wakati mwingine tunakuwa tuna wasiwasi na siku zinazokuja. Sheikh Said Nursi anatuambia siku za baadaye hazijafika. Hivi basi kuishi nazo sasa ni kujipa huzuni na kukosa subira kwa kuiwaza siku ambayo haipo na maradhi ambayo hayapo, kwa sababu hatuwezi kuyafili maradhi ya kesho. Tunachoweza kustahimili ni kitu cha sasa hivi, kitu cha leo, na kama subira tunatakiwa tusubiri katika wakati mgumu ambao tunao sasa hivi. Hivi basi kufikiria kuhusu mambo yajayo au maumivu yajayo, maradhi yajayo, ni kana kwamba kupandikiza jambo juu ya jambo, kitu ambacho mwisho wa siku kinatunyong'onyesha sisi wenyewe. Na Sheikh Said Nursi nikinukuu, anamalizia kusema iwapo saa iliyopita ilikuwa ya maradhi inazalisha furaha, na furaha hizo zinatoka wapi? Zinatokana na zile hisia nzuri pamoja na thawabu ambazo zinapatikana kutokana na subira pamoja na ustahimilivu wetu katika kipindi hicho cha maradhi. Na kwa kuwa muda wa baada ya sasa haupo, kwa Kiingereza future ambayo haipo, sasa hivi tunatakiwa tutilie mkazo kwa wakati wa sasa hivi. Sasa basi, kwa kuwa muda wa baada ya sasa haupo, ambapo maradhi na wasiwasi havipo, usitawanye nguvu ya subira uliyopewa na Mwenyezi Mungu kulia na kushoto.